Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa hakitaki masiara kabisa. Hii ni baada ya mwekezaji Mohamed Dewji kuthibitisha kwamba kikosi cha Simba kitafanya usajili tishio sana katika dirisha dogo la usajili. Sasa moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Themba Zwane. Mchezaji huyu kwanza tukitamka jina hili moja kwa moja, mtazamaji wa Top 5 Media unafahamu kwamba jina hilo ni la South Africa. Kwa hiyo Themba ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa anacheza nafasi ya midfielder, yani kiungo mchezeshaji, yani namba 8, namba 10, basi Themba Zwane anamzimudu hizo namba. Na ukimwangalia umri wake, ana umri wa miaka 31, alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1989, na unavyoambiwa katika timu yake ya South Africa, yani timu ya taifa, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi kutokana na uwezo alionao, lakini kwa sasa yupo Mamelodi Sundowns na tunaona timu hiyo haimtumiki vile kiungo huyu ambaye ana historia nyingi sana katika nchi yake ya South Africa. Na mabingwa wa nchi ya Tanzania Simba Sports Club kwa sasa wataka mchukue Themba kwa ajili ya michuano ile ya klabu bingwa Afrika. Ukiangalia kwa sasa kikosi cha Simba kinaindimwa na majeruhi, kinaindimwa na baadhi ya wachezaji wengi kutokuwa fiti. Tunashuhudia wachezaji wengi kwa sasa ni majeruhi, tukimshuhudia mchezaji anayofahamika kwa jina Gerson Fraga ni miongoni mwa wachezaji ambao ni majeruhi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Brazil huyu huenda akaondoka katika majira ya dirisha dogo la usajili, na Themba Zwane ndiyo anayetajwa kuwa mrisi wa mchezaji huyu wa Kibrazili ambaye aliweza kuumia goti lake na atakaa nje ya msimu mzima. Na unaambiwa Themba Zwane ni miongoni mwa wachezaji ama ni majina ambayo kwa sasa yanatajwa katika kandarasi za usajili katika klabu ya soka ya Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tukiangalia statistiki zao zinaonyesha kwamba Themba Zwane sio mchezaji mbaya, bali ni mzuri na anapiga pasi complete, na ni moja kati ya wachezaji ambao wakiwa uwanjani basi anakaba game zote, anacheza game tafu, anacheza game rahisi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakakisaidia kikosi cha wekundu wa Msimbazi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, kwa sababu wamedhamiria kufanya vizuri katika mashindano makubwa yale ya klabu bingwa Afrika. Ukiangalia kwa sasa mechi wanayoitazama ni ya Plateau United, ambapo mechi hiyo itapigwa katika mji ule wa Lagos, Nigeria, katika mzunguko wa kwanza, ambapo mzunguko huo utafanyika tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi Disemba, lakini mechi ya marudiano itakuwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo huenda tukashuhudia jembe jipya la Simba Themba Zwane likicheza mchezo huo kutokana na uwepesi wake na kutokana na Simba kumhitaji kiungo huyo machachari kutokea South Africa, na ana sifa zote za kuwa mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na uwezo wake alionao. Na Simba ukiangalia sasa hivi Simba ni ya kimataifa, Simba inafahamika. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule akitajiwa kujiunga Simba basi anapagaa yeye mwenyewe, sio kama ile zamani ukitajua Simba unajiuliza ni timu gani, lakini Simba ni timu ambayo inafahamika Afrika Mashariki kutokana na uwezo wake ulivyo mkubwa, na ndio maana tumeona Simba kwa sasa wanahusishwa vikali kumsajili kiungo huyu machachari Themba Zwane kutokea kule Mamelodi Sundowns ya South Africa, akiwa ni raia wa South Africa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, ingekuwa ni wewe unapewa nafasi ya kusajili katika kikosi cha Simba, ni mchezaji gani ungemwongeza kati ya Themba Zwane ama Anthony Akumu? Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Simba. Anthony Akumu akiwa anacheza klabu ya Kaizer Chiefs, ni raia wa Kenya. Tuishia kutolea story yake huko nyuma, unaweza ukapita nayo, tuambie ungemchagua nani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.